Welcome ZK Media.
Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Sawa? Hanga ambazo unazipita mimi, wewe huwezi ukapita. Sasa nakwambia umoto ambao uliuanzisha na uweze ukauzima.
Maana kwanza ncheke ama nigune, sio kucheka. Hivi huo utoto dogo ambao unausemea wewe ama huo utoto dogo ambao umeona wewe kwangu mimi, huyo Mkumbi ambao unamsemea ameupendea huo udogo wangu. Alafu wewe si mke wa mtu. Kwa nini unakaa chini unaanza kuhangaika na waume ambao hawakuhusu? Alafu kama ungekuwa unataka kufanya hayo mambo, kwa nini ulikubali kuolewa na kakaangu? Kwa nini ulikubali kuolewa? Ungekataa afu ukaendelea kufanya mambo ambayo unafanya. Sasa nikwambie kitu, huyo Mkumbi siachani naye na simwachi. Na kama hajakwambia basi mimi ndo nakupa hiyo taarifa.
Eti kwa nini ulikubali kuolewa na kakaangu? Sasa nakwambia hivi, nakupa onyo. Achana na Mkumbi. Tena achana na Mkumbi. Nikikuona tena na Mkumbi, ndachokufanya hautakuja kunisahau katika maisha yako.
Jamani, kumechangamka huko. We dada we. Yaani huoni hata aibu hivyo ambavyo unaongea. Umefunzwa kweli na kungu wako? Ama uko kwenu ulipotoka ndo wale wanawake ambao mnakuwa mnapelekwa vichakani kila siku, si ndio? Sasa kama hujafunzwa ama wewe bwana Mkumbi hajakwambia kuhusu mimi au hajakupa habari zangu mimi, mimi siwezi kuachana na Mkumbi abadan asilani, na wala yeye hawezi kuniacha mimi. Kama hajakwambia basi mimi ndo nakupa hiyo taarifa. Kwa Mkumbi naenda kila weekend. Yaani kila ile Jumamosi ambayo naijua wewe ama Jumapili, kwa Mkumbi mimi natia magumu. Sasa wewe nakuona tu una kazi ya kujipa tabu, kuhangaika, kupigizana kelele na watoto wadogo kama vile ambavyo wewe unasema. Yaani nakushangaa.
Si unajua unalingia kaka mwili kako. Sasa nakupa taarifa. Nakupa wiki hizi. Usipoachana na Mkumbi, utaiona nyumba chini.
Mke wangu, vipi? Nini tatizo? Hebu subiri kwanza kabla hujanijibu. Ngoja niweke hivi. Nisikilize kwa makini sana. Macho mazuri, macho ya duara, yanawaka kama taa. Ukaona ukiniwashia mimi peke yangu nafaidi sana. Sasa hivi umeenda kuwasha nje. Kila kinachoendelea ninajua A to Z. Na sio ushahidi wa kuambiwa, ni ushahidi wa kusikia na kuona. Nimesema ushahidi wa nini na nini? Kusikia na kufanyaje? Na kuona. Na wewe mwingine, wewe damu yangu, you are my blood because you are my young sister. Nimekusomesha mwenyewe, nimekupeleka shule mimi mwenyewe. Leo hii, hem, nikuulize swali. Who is Mr. Mkumbi? Ninakuuliza, nitakupiga makofi ya bluu, ya kijani, ya njano, nitakubadilisha, nitakupindua pindua, ile umbo lote litaisha. Naomba majibu. Who is Mr. Mkumbi? Kabla hujanijibu na wewe ninaomba unijibu. Who is Mr. Mkumbi?
Kaka, lakini mimi sina makosa yoyote. Utakuwa muonye mke wako, lakini sio mimi. Huyu ameolewa.
Baada ya mama kufariki, nimekupeleka shule mwenyewe, ulikuwa unajisaidia, ninakubadilisha mimi mwenyewe. Sasa hivi umekuwa unajua kabisa kwamba nguo inavaliwaje, unanijibu hizo mbona hukuniambia wakati huu? Sikutoshelezi, si ndio? Yeah? Hela ninakupa, unakula mara tatu, ukitaka perfume safi, unanukia, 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 unanukia. Lakini mwisho wa siku nini kinachotokea? Unatembea na Mr. Mkumbi. Who is Mr. Mkumbi kwenye maisha yako? Hichi nini mnachokifanya ndani? Kuna wewe, alafu kuna huyu. Yaani natamani nikukamate, nikukunje kunje, nikubadilishe, nikuchukue, nikubebe, sijui nikutupe wapi sijui. Yaani naona kama sijui kitu gani. Lakini unajua, in middle of my heart, I love you. You know that. And you are my wife. Ila kwa sababu Mr. Mkumbi amekuja kwenye haya maisha, ndio aliyesababisha haya yote yanatokea, si ndio? Na wewe si ndio hivyo imekaa eh?
Si ndio iko hivyo? Huyo Mr. Mkumbi nitakachomfanya kwa sababu ameingia kwenye familia yangu, siwezi kuwakataa because you are my family. Ila huyo Mr. Mkumbi nitakachomfanya, dunia itashangaa, Tanzania itashangaa, Afrika itashangaa, mkoa utashangaa, kijiji mpaka mtaa utashangaa. Na nyinyi mtakuwa ndio mliomponza. Kuanzia leo ninatoa amri moja tu. Piga sikio la kushoto hivi. Piga sikio hivi. Alafu piga na ile la kulia. Kuanzia leo nisisikie Mkumbi kwenye maisha yako. Ninajua mimi dakika mbili ni nyingi, nitakuwa nimeshajua kila kitu na taarifa zitanifikia zilizokamilika. Unanielewa? Na wewe kuanzia hivi ninapoongea, Mr. Mkumbi apotee kama vile ilikuwa ni movie ulikuwa unaiangalia. Vu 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 ipotee. Tumeelewana? Na kuanzia leo tabia kuangalia hapa kama makondoo kama mang'ombe ndani kwangu, sifugi ng'ombe wala kondoo, nakaa na watu, si ndio? Hey! Mkumbi nitakachomfanya mtakuwa mmemsababishia nyinyi. Nimemaliza. Mr. Mkumbi, Mr. Mkumbi. Hii nini? Familia yangu imekosea kwani umekuwa nani? Umekuwa nani Mr. Mkumbi? Umekuwa nani? Umekuwa nani? Hey! Mr. Mkumbi.
Bosi, tumefika kwa Mkumbi tena.
Sorry, sorry, sorry.
Bosi, simu yako imenishtua, nimekuja kwa wakati.
Kwa sasa maelezo zaidi hautoyapata hapa. Twende kwenye pointi moja kwa moja. Nilikupa kazi ya kutafuta kwa Mr. Mkumbi. Usitake kuniambia kwamba haujapafahamu mpaka sasa hivi.
Hiyo swala dogo sana, mimi nishakamilisha kila kitu. Nilikuwa kusubiri wewe tu kwamba utayari wako kama twende sasa hivi ama baadaye.
Hakuna muda wa kupoteza, twende.
Ah, sio huko bosi.
Ni wapi huko? Twende.
My lovely wife. Yani ninachokupendia mimi kipenzi changu ni hapo tu. Nitazunguka lakini nikirudi lazima nikukute huko nyumbani, na kama hujakaa kwenye sofa basi utakuwa uko chumbani. Na hicho ndicho kinachonifanya mimi nikupende sana mpenzi wangu. Safi sana. Fantastic. Sasa basi. Kwa hiyo nenda kajiandae, tunatoka kula bata batani. Sawa, my lovely wife. Kajiandae kipenzi.
Tena nakuomba ishia hapo hapo. Mume wangu. Mume wangu. Yaani unakuja hapa mwenyewe unajibebisha my lovely wife. Love wife unamjua wewe? Yaani unatoka huko unakuja hapa lovely wife, love wife. Kumbe unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa, si ndio?
Come on. Yanatoka wapi hayo jamani?
Yaani jinsi ulivyo nje na ndani tofauti na matendo ambayo unayafanya. Sasa nikwambie kitu kimoja. Amekuja hapa mkaka mmoja sijui amekuja hapa kaja kujitambulisha kwa jina la Mbise.
Mbise amekuja hapa.
Kaja hapa ndiyo Mbise.
Yeye amepajuaje hapa Mbise?
Mimi sijui.
Kwa hiyo anasemaje?
Mbise kaja hapa kaongea sana.
Tulia kimya, fuata maagizo peke yake, sio kingine. Kaa chini. Kaa chini, changamka.
Hamna chochote.
Leta ripoti.
Hamna chochote.
Nisikilize kwa makini. Swali la kwanza, masikio yako yanasikia sawa sawa? Ayabadilishi, ayayumbishi yumbishi antena, zichezi chezi, unasikia vizuri kabisa, si ndio? Sasa sikiliza ujumbe ambao nimekuja nao hapa, ulioleta miguu yangu hapa. Japokuwa niliyemuhitaji sijamkuta, ila nimekukuta wewe ambaye ni mke wake, si ndio eh? Sasa fikisha ujumbe wangu kwa makini na kwa ubora ambao unatakiwa. Baada ya kuyajua hayo utakwenda kuyajua sasa hivi. Jambo la kwanza, Mr. Mkumbi mume wako, kuna mengi sana ambayo huyajui, japokuwa unamjua vizuri, ana sura yake nyingine ya pili ambayo wewe binafsi hauifahamu.
Mr. Mkumbi ametoka na mke wangu sio chini ya mara tatu. Taarifa zote ninazo kwenye ushahidi uliokamilika. Mr. Mkumbi hajamaliza, nimemuonya sana, ameona ananiweza sana. Ananiweza sana. Ametoka hapo sasa amejumlisha na mdogo wangu. Sasa jiulize, je, kashafika kwa mdogo wangu sasa anafuata nani? Sasa nisikilize kwa makini. Sawa eh? Huyu Mr. Mkumbi kinachofuata nitakachomfanya sio majuto kwako wewe peke yako. Wewe utakuwa sehemu ya majuto, bali taifa litajuta zaidi kwa sababu litapoteza nguvu kazi. Lakini jambo la pili, hatapoteza baadhi ya sifa za kuitwa jina analoitwa sasa hivi Mr. Hilo jina Mr. Hilo ndo nitakalolipoteza la kwanza. Kwa sababu nyumbani kwangu sasa hivi hakuna amani. Usingizi wangu sasa hivi umekuwa sijui kama sijui kitu gani, yani silali kwa sababu ya mtu anaitwa nani? Mr. Mkumbi, ambaye wewe ndiyo mke wake. Nisikilize, mfikishie ujumbe wangu vizuri na wewe ukukae kichwani. Nitakachomfanya, taifa litaathirika, mkoa utaathirika, wilaya, kijiji, mpaka nyumba kwa nyumba wataathirika, ukiwemo wewe mmojawapo. Hatuna muda mwingine wa kujadili swala hili. Today is the final to discuss about this one. We don't have the another time. Tukikutana tena ni action kati ya mimi na yeye, hakuna lingine.
Mwambie mume wako utakuja kuwa mke wa mtu hivi karibuni.
Hilo la mdogo wake mimi alinihusu kwa sababu ni jambo ambalo nilikuwa najua tangia muda. Ila mume wangu umeona haitoshi sasa ukaenda kutembea na mke wake tena nyumba moja. Rijali.
Mke wangu.
Mume wangu nikwambie kitu. Nakupenda sana tena zaidi ya sana. Ila lolote litakalo kukuta baba yangu utalibeba wewe na ndugu zako. Mimi nanawa mikono.
No, sikiliza mke wangu. Wewe ni mke wangu. Tafadhali naomba usijitoe katika hili. Mimi
Hivi unaelewa Mbise kaongea maneno mangapi hapa?
ni kweli niliteleza mimi, nimetembea kweli na mkewe, nimeteleza. Lakini naomba pia unisamehe na hili mke wangu.
Ulivyokuwa unakataa mwanzo ilikuwaje na sasa hivi unakubali nini?
Lakini mke wangu hivi tuna pesa imepaje hapa?
Siwezi kula takulala, kunywa kutazama, yani hili kovu lonachia, najuta takufanya. Siwezi kula takulala, kunywa kutazama, yani hili kovu lonachia, najuta takufanya. Kovu, kovu, ah, kovu inauma. Kovu, kovu, ah, kovu linauma. Ah, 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 Linauma, linachoma, linauma, linachoma. Kovu, kovu. Siwezi kula takulala, kunywa kutazama, yani hili kovu lonachia, najuta takufanya. Siwezi kula takulala, kunywa kutazama, yani hili kovu lonachia, najuta
Nilidhani kwamba kwenye majaribu haya tuliyopanga mimi na wewe kwa wake zetu,
kovu
kama ingetokea wake zetu kuonesha udhaifu kwetu,
inauma.
basi tungewakanya
Kovu, kovu.
na kuwaambia ukweli kwamba sisi waume zenu tulipanga kuwajaribu.
Wewe ni kitu gani utakachoniambia na kitakachoniaminisha niamini kwamba mkeo wewe ni mwaminifu?
Ah, kwa bwana Mkumbi bwana wewe. Yaani sometimes unakuwa na maswali yako yani kama ya watu wa zamani, yani wazee wazee, unajua misamiati ile. Mimi bwana nina sababu zangu kuu tatu. Ya, sababu kuu tatu. Ya kwanza kabisa mimi mke wangu ananipenda sana. Yaani kwa mapenzi anayonionyesha mke wangu, naamini kabisa kwa 100%. Hakuna mtu yoyote nje anayefanya naye mapenzi. Nipo mimi. Hiyo ya kwanza. Sababu ya pili, yaani muda wote nikiwa ninarudi nyumbani, mke wangu mimi namkuta, iwe mchana iwe usiku, mke wangu muda wote namkuta nyumbani. Hiyo inanithibitishia kwamba mimi nipo peke yangu.
Hiyo sababu ya pili. Ya tatu,
Ya tatu, yule kwao ni watu wa imani. Nilipokwenda kumchumbia kwao, nimekuta wazazi wake wote ni watu wa imani. Yaani anytime wani wako hapa yani. Hivi tunaongea na Mungu muda wote. Na ndio maana yule binti hata nikikaa naye ndani, waga nikilala tu pasipo kumuomba Mungu, ananiamsha, oh baby, baby amka, tumshukuru Mungu, umeshinda mchana kutwa, mshukuru Mungu. Hilo ndio ndio thibitisho kwamba 100% hamna mtu anachiti na mke wangu bwana wewe. Sijui wewe mwenzangu wako na mke wako wewe.
Sasa nikwambie kitu. Mimi bwana mke wangu nampa 200%. Wewe mke wako unampa 100%? Mimi mke wangu nampa 200%.
200%.
Na
Aha.
unajua nikwambie jambo moja. Unajua mjini, wakati mimi naishi mjini, maisha mjini nadhani yanafahamu.
Mjini mambo mengi juu kuna watu pesa pesa, kupilika pilika za watu wengi sana.
Lakini mimi nimeishi na mke wangu kule miaka yote kwenye simu yake. Sikuwahi hata siku moja kukuta hata message useme labda mtu kakosea namba nilipokumisi hakuna. Unaelewa? Unapoona simu yake haina password. Yaani muda wowote ninapotaka kuishika simu yake nashika nafanya chochote. Hicho cha kwanza kinachonipa mimi. Lakini cha pili sasa na kikubwa ambacho natamba nacho.
Cha pili hicho.
Mimi nimeoa mke wangu akiwa bado msichana.
Kwani watu wanaoa wazee bwana, akiwa msichana yetu tuweke wapi?
Namaanisha nimemuoa akiwa bado hajatumika, ni mimi ndo mwanamume wake wa kwanza.
Yaani kumbe wewe ndio ulianza.
Ya
Kwa hiyo hiyo nimeisikia sana kwa wazee kwamba mtu bwana ukimwanzishia usichana kwamba hawezi kukuchiti. Hiyo ndio inakupa 200%.
200. Ndio, ngoja nikwambie kitu rafiki yangu. Mimi mpaka natoka mjini nakuja hapa. Yaani shida nilizokuwa nazo mimi. Shida nilizokuwa nazo mimi. Kama ingekuwa mwanamke ambaye Mwanamke tumradi mwanamke, yani sawa. Sasa hivi sasa nikuthibitishie. Kwa sababu unajua tusiandikie mate wakati wino upo. Ili nikuthibitishie. Kwani kitu kimoja. Wewe nenda kamtongoze mke wako. Usimue, wewe mtongoze mke wako.
Yaani mimi nimtongoze shemeji yangu.
Yeah.
Yaani shida yako tu tupate uthibitisho kwamba hawa watu hawatoki nje.
Ni waaminifu kweli?
Mimi nina uhakika na mke wangu. Mimi bwana mke wangu nina uhakika kwa asilimia zote.
Eh?
Pale utoboi pale.
Sasa mimi na 200% kama nilivyokuambia. Na mimi nipe ruhusa nikamtongoze.
Lakini usitembee na shemeji yangu. Sawa sawa, tukubaliane bwana. Mtongoze. Akikubali usitembee naye.
Na wewe akikubali usitembee.
Mimi siwe bwana shemeji bwana siwezi kutembea.
Basi na mimi siwezi. Hiyo ni maisha.
Hilo ni maisha mwanangu, sawa. Mimi bwana nilianzishe na wewe lianzishe.
Hamna loma.
Tutakuja kupeana majibu hapa hapa.
Sawa, hamna loma.
Hapa hapa. Ila usipitilize bwana.
Hamna loma.
Wewe mtege ukiona vipi unakuja kuniambia bwana shemeji kule hivi.
Haina, yani majibu tutapeana.
Tutapeana. Basi ni maisha mwanangu.
Hamna loma. Lakini wewe shetani, wewe kila umeamua kutumia fursa hii tembea kweli na mke wangu. Sasa nakwambia hivi, hichi ulichonifanyia, hichi ulichonifanyia, na hapa abadan asilan sitakusamehe. Kaa ukijua ugomvi huu uliouanzisha na moto huu uliouwasha utaenda kuzimwa akhera.
Lakini Mkumbi.
Hakuna cha lakini, utaniambia nini? Utaniambia nini? Nini utaniambia wewe? Kila yaani wewe unasubutu kutembea na mke wangu, sio? Sasa nasema hivi, wewe ni msaliti kama wasaliti wengine. Ina maana kumbe ulikuwa unaniambia kwamba mke wako amenipiga kofi nilivyomtongoza. Kiukweli mke wewe umepata mke. Baba umepata mke unaye, kwa sababu nimefika pale nimetoa swaga zangu zote, lakini
Mke naye.
Nakupenda sana na nikuhakikishia tu kwamba sijakurupuka na sio juzi wala jana. Ni muda mrefu sana uko kwenye moyo wangu, na isitoshe hii tutaifanya kama siri.
Hivi unajisikia unachokiongea? Hmm? Yaani umetoka huko, mimi nikadhani unakuja hapo kuniambia kitu cha maana. Kumbe ni ujinga.
sasa sema ujinga hapo. Ujinga hapo kwa mimi najaribu kuambia hisia zangu na kupenda, si umeelewa? Na isitoshe mimi najua kuna vitu vingine mshikaji hawezi kuambia. Kwa hiyo mimi ndio nitasimama kati hapa kupia baadhi ya vitu ambavyo yeye anashindwa. Sasa ujinga uko wapi hapo Wasimwe? Hapo ni swala la mimi na wewe kuyamaliza kwa utu uzima, wao wasijue, tunafanya yetu, tukirudi kwenye ndoa zetu fresh. Si umeelewa?
Sasa nikwambie. Naomba utoke. Naomba utoke. Na tena nakuonya. Nafanya nini? Ninakuonya. Laiti ukirudia tena hizi taarifa namfikishia mume wangu. Naomba uondoke. Toka. Eh!
Yaani nakuwa aibu nimeona mimi. Na mpaka nikasema mbona kama nimejizalilisha kwa shemeji.
Mimi nilikwambia yule ndo mke wangu mimi yule. Ninamwamini kwa 100%. Yaani pale wewe hata ungeenda na swaga zako, swaga za sasa, swaga za wakati ujao, hata za kufikirika. Pale washachemka watu.
Babu.
Washachemka watu wameenda na mihela yao pale. Lakini mtoto alinielewa mimi tu. Hakuna mwingine. Yule ndo mke wangu mimi ninamjua mimi yule. Oya hatari.
Ndugu yangu, mimi nimekupa saluti. Shemeji yupo vizuri, anakupenda kweli.
Asante sana. Asante. Asante sana.
Sasa mwanangu, vipi kuhusu mke wangu mimi? Kwa sababu kumbuka kazi tumepeana wote.
Bana
Mimi nimeifanya yako na wewe umeifanya yangu. Vipi kwa kwangu?
kuhusu mke wako wewe.
Ewa.
Mimi niko serious na jambo ambalo nakwambia. Sio kwamba mimi nakutania, hapana. Naomba unielewe kwa hilo.
Hivi shemeji, una akili timamu kweli wewe? Shemeji wewe ni wakuja kunitongoza mimi?
Shemeji, sio kwamba labda mimi nimechanganyikiwa kwenye kichwa changu, hapana. Nazungumza kitu ambacho na uhakika nacho. Shemeji, unajua mimi nakupenda sana. Yaani mara nyingi hata nikijaga na jamaa hapa, ukiwa ule unapita unaenda hivi, mimi nakuta naumia. Sasa shemeji, najua machungu ya mapenzi unayajua wewe. Toka umri uliokuwa nao mpaka hapo ulipofikia sasa hivi. Najua unajua kabisa maumivu ya mapenzi. Shemeji, nakupenda sana, naomba unielewe kwa hiyo. Nipe angalau tu hata siku moja tu. Shemeji, nitakufanyia surprise moja kubwa sana ambao Mbona anaonekana kama ni mwepesi sana huyu shemeji yangu. Hapa Mkumbi ana mwanamke. Maana pale ningekazia tu ningeondoka naye hata leo yule. Kwa hali niliyomuona shemeji ameonyesha dalili ya kukubali, lakini hapa nikimwambia Mkumbi itamuumiza sana rafiki yangu. Ni bora nimdanganye tu, nisimwambie ukweli.
Babu. Sikukuuliza babu.
Ah, ondoa wasiwasi bwana, mbona una mashaka? Nilikuwa nakuchungulia kwanza nikuone kwenye timing zangu yani. Kwenye kile kijicho cha kuminyia una pressure. Nikagundua mwanangu pressure huna. Pressure huna, acha uoga. Eh bwana, mwanamke unaye. Wewe yule mwanamke sio poa. Kwanza wakati unamtongoza, hebu nipe kwanza siri yako wakati unamtongoza yule. Yaani kukubalia vipi wewe mwanangu? Mimi swaga zangu nazozijua mimi. Nimeimba mpaka nyimbo za Kingoni, Songea kwetu Mbinga, Palamio kule. Mtoto kike kachomoa. Kachomoa. Mwanangu nikapiga kwanza sauti ya kwanza. Kachomoa, nikapiga sauti ya pili. Sauti ya tatu niliyomtongozea mke wangu mimi. Ambaye wewe umechemka, wewe umechemka na swaga zako za Kizaramo hizo umechemka. Piga kitu kile. Ah, wewe bwana, kabla sijamaliza kulitoa mdomoni. Mtoto kike nikakuja wewe shemeji vipi? Anatafuta sio gongo sio
Kofi.
Kila kofi nikasikia kama kati ya saundi mwanangu.
Ukalikwepa.
Mimi nikakuwa naona nikakuta bonge la mfagio.
Sasa huyo ndo mke wangu mimi. Huyo ndo mke wangu mimi. Mimi nikwambiaje? Mimi mke wangu namwamini 100% hizi 100.
Alo kweli, niambie sahihi sahihi.
Sasa ngoja nikupe kisa. Wakati tuko town, kuna mwambo anajiita sijui Wazee Republic, sijui Wazee mapicha. Hiyo anapiga piga picha.
Maarufu sana hivi, maarufu sana huyo jamaa wewe. Ewa ewa.
Jirani yangu kule town nilipokuwa naishi, tena huko kijijini. Sasa alimfuata mke wangu kumtongoza, oh sio na nini nini swaga, kwa sababu alienda kupiga picha za birthday.
Ah, okay okay.
Akamtongoza mwanangu.
Akaingia.
Baba alikula baga.
Bali.
Mpaka masikio yako
Wala mimi sisi umemfundisha judo yule.
sio judo, yani mwili wake wenyewe unatisha. Yaani mimi nilikwambia kabisa mke wangu mimi anatisha. Sasa huyo ndio mke wangu. Kumbe ulikuwa unanidanganya, si ndio? Ulikuwa unanidanganya. Akwambia. Hii haijaisha. Vita hii haijaisha na wewe.
Wewe mwanamke wewe.
Hey, bakwe. Una kipi labda we babu? Wewe si debe tupu tu wewe. Alafu unakuja unapiga piga kelele hapa ili kiwe kitu gani labda kwa mfano? Mimi ndo maseka wa kila kitu. Upo nyonyo? Mimi ndo nimeamua kutembea na huyu kila. Haya, vipi mwenzangu? Maana tangia umenitongoza ni wiki sasa imekatika. Sioni SMS wala kunipigia. Shida ni nini?
Shida hakuna, ila nimewaza sana. Najua eh? Najua shemeji, nikwambie kitu. Nimekaa nimefikiria kwamba tukiingia kwenye mahusiano baina yako wewe na mimi itakuwa shida. Itakuja kumkasirisha mke wangu akijua, atakuja kukasirika mume wako akijua. Kwa hiyo hata ule ujamaa wetu wa ukaribu, maana sisi sasa hivi sio marafiki, ni kama ndugu sasa hivi. Kati yangu mimi na bwana Mkumbi tumekuwa ni ndugu. Kwa hiyo swala ambalo labda tuliache shemeji, tuliache kwa kweli.
Sasa kila kama ulishajijua wewe una mke wako na mimi nina mume wangu, ulikuja kwangu kufuata nini?
Naam.
Yaani ulikuja kunitongoza ili iweje labda yani?
Shemeji, ngoja tu nikwambie ukweli. Uji wangu kwako wa kukutongoza wewe sio kwamba labda nilikuepuka. Hapana. Tulikaa mimi na rafiki yangu tukapanga. Hebu wewe tucheze mchezo wa kuangalia wake zetu kama wana msimamo. Kwa hiyo mimi kuja kwako kukutongoza wewe ni mipango ambayo tumeipanga mimi na mume wako. Na yeye akaenda kwa mke wangu kumtongoza na mimi nimekuja kukutongoza wewe.
Kwa hiyo sio kwamba labda nimekuja tu mimi mwenyewe kwa dhamira yangu, hapana. Ni mchezo tunacheza. Na shemeji, hicho kitu hakiwezekani.
Kwa hiyo hiyo ni plani ambayo umepanga baina yako wewe na mume wangu, yaani mje mtutongoze sisi.
Yeah. Ndio.
Ila isije ikawa ni triki triki zako tu, ili mradi unikatae.
Sio kwamba nimekataa kukataa, sio wewe, sio plani, hapana shemeji. Hicho kitu mimi nakwambia hakitawezekana. Mimi kushia mapenzi na wewe. Unajua wewe ni zaidi ya ndugu kupitia mume wako. Sawa shemeji? Samahani sana, samahani sana.
We kila wewe. Kila. Kila.
Kovu, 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 linauma.
Shoga yangu, bora hata nimekukuta.
Karibu.
Asante. Vipi za hapa?
Hapa shoga yangu kama unavyopaona.
Ndio.
Safi tu.
Vipi shemu, nimemkuta humo ndani?
Awepo wapi? Asubuhi asubuhi katoka. Hata sikaenda.
Hayupo. Bora hata alivyokuwa hayupo shoga yangu. Manake nina kitu kipo moyoni shoga yangu.
We.
Kinanikereketa.
Maana Latifa leo kujaga hapa bila ubuyu. Leo umekuja na kipi kipya?
Kwanza kaba unayo? Una kifua mamangu?
Hiki hapa shoga yangu, cha mbele na nyuma.
Shoga yangu. Shemu kanitongoza.
Mume wangu.
Kanitongoza mume wako huyo.
Ila nikwambie ni shoga yangu.
Ndio.
Yaani siwezi kukataa. Kutokana na nini? Hata mume wako kanitongoza.
Hebu kwa serious basi shoga yangu.
Nakwambia hivyo. Hivi macho meupe pe.
Yaani mume wangu mimi nalala naye naamka naye kaja kukutongoza wewe. Makubwa wanaume hawa jamani.
Wewe acha tu shoga yangu.
Vipi shoga, wewe umemwambia?
Hata sijamwambia mwenzangu. Kutokana na nini? Shemeji nahisi kuwa hayuko serious.
Ndio.
Sababu toka siku ile hata hajarudia tena. Ila laiti angekuwa amerudia. Ilikuwa mapema sana ningemfikishia mume wangu.
Taalima yake mimi mwenyewe hapa nilipo shoga yangu. Sijamwambia kitu chochote mpaka dakika hii mume wangu. Na hajui chochote kinachoendelea.
Basi ni kama vipi? Tunyamaze hivi vikimya. Wasijue chochote maana wale marafiki wasije wakagombana kwa sababu yetu.
Ni kweli kabisa. Mbona kama kila hajanidanganya? Yote aliyoniambia ni ya kweli. Lakini sasa mimi ndo nishamuelewa tayari. Yaani jinsi mpaka mwili unanisisimka yani.
Latifa. Latifa. Wewe.
Hamna shoga yangu.
Vipi? Mbona kama uko mbali?
Leo mbali wapi shoga yangu? Hamna.
Haya.
Shoga yangu, sasa wewe hapo endelea kuosha vyombo. Mimi ngoja niwahi nyumbani, maana sio asubuhi tena sasa hivi sikufanya kazi yoyote, nikasema nikuwahi.
Haya shoga yangu, mimi nipo hapa na malizia kazi.
Siwezi kula takulala, kunywa kutazama, yani hili kovu lonachia, najuta takufanya. Siwezi kula takulala, kunywa kutazama, yani hili kovu lonachia, najuta takufanya. Kovu, oh, kovu, ah, kovu inauma. Kovu, oh, kovu, ah, kovu linauma. Ah, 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 ah. Linauma, linachoma, linauma, linachoma.
Hivi shemeji, kwa nini hutaki kunielewa wewe? Mimi si nilishakwambia tunakuigizia tu.
Hebu niache. Shemeji, wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni mwanaume gani unamshika mwanamke?
Mimi nilishakwambia kwamba ule ni mchezo ambao tulipanga mimi na mume wako. Kwa kutaka kuwajaribu tu niwe kimapenzi kati ya mke wangu na pamoja na wewe. Sasa kwa nini hutaki kunielewa? Nishakwambia shemeji, swala la mapenzi mimi na wewe hakuna. Ah.
Lakini shemeji, haya mambo hayataki hasira eh? Kwanza kwa nini unakasirika hivyo? Hmm? Niangalie kwanza basi. Usikasirike. Yaani vitu kama hivi inabidi tuongee tu mimi na wewe. Mimi nakupenda. Ndiyo, unaelewa kama hivyo vitu mlivipanga wewe na mwenzio. Lakini mimi ndo nishakupenda kweli sasa. Yaani nishatokea kuvutiwa na wewe.
Yaani shemeji, tatizo linalofia mimi, wewe unafikiri mume wako akijua itakuwaje? Au mke wangu mimi akijua itakuwaje?
Achana na mume wangu wala mke wangu shemeji. Hebu niangalie basi kwanza eh? Mtoto mzuri kama mimi kweli jamani, upo lazi kabisa kuniacha mwanamke kama mimi jamani, utanifurahisha na mke wako nyumbani. Nikubalie basi nakuomba.
Ah. Mimi sawa.
Ndio.
Mimi nimekuelewa. Sawa, mimi nimekuelewa. Ila sasa ili swala kweli liwe asili, utaweza kuvumilia kweli? Najua watoto wa kike nyinyi bwana, uvumilivu hamna kwenye mapenzi.
Nitavumilia katika hilo. Si nimekupenda tena.
Kweli. Sawa. Mimi nimekuelewa shemeji yangu.
Ndio.
Nimekuelewa sawa. Hilo limeisha, sija.
Sasa basi nikumbe kitu kimoja. Kesho isipite mimi na bila kukutana. Si unajua tena. Tukutane mimi na wewe.
Ah. Sawa. Tajitahidi.
Unakubali eh?
Ah, sasa nimekubalia.
Basi sawa.
Ndio, sawa. Hamna shaka basi. Kwa tulifanyie kazi. Kesho mimi nitakucheki. Si unajua sasa hivi kuna mambo haya hapa.
Haya sawa.
Tunachekiana tu huko sasa hivi.
Ya ndio.
Au sio? Imeisha.
Heri.
Asante.
Haya, bye.
Asante.
Haya.
Kovu, kovu, ah, kovu, inauma. Kovu, kovu.
Pole kwa kukuweka. Nimekuweka muda mrefu.
Ah, usijali. Nimeshapoa. Nina ujanja kwako.
Ehe, vipi jambo letu? Umefanikisha?
Ile swala letu bwana mimi nimefanikisha. Yaani nimeishikilia mpaka imekuwa ya moto hii hapa.
Oh, wow.
Nimeshika mpaka imekuwa ya moto kwenye mkono hapa.
Hiyo funguo inafungua wapi tena hiyo?
Hii nafungua kwa rafiki yangu anaitwa Masinde.
Masinde.
Ya, ndo alionipa hii.
Usiambie Masinde umemwambia unaenda kukutana na mimi leo.
Ah, no, amna. Mimi nimemdanganya tu. Wala hajui kabisa swala lako wewe. Yule bwana mimi nitakuwa mgeni wangu, nimetoka naye saa pili huko, nakuja naye akaniambia basi poa. Ila sasa alichoniambia yeye kwamba nijitahidi kutumia leo sababu kesho ukasema atakuwepo. Leo yeye hayupo. Ila kesho atakuwepo kuanzia majira ya jioni jioni hivi, siku atakuwepo. Kwa hiyo vipi? Tuondoke sasa hivi.
Yaani kwa leo itakuwa ngumu. Kwa sababu gani? Mume wangu anaweza akarudi nyumbani alafu anafika mimi sipo pale nyumbani. Ila kesho asubuhi, yani mapema sana, mimi na wewe tutaonana. Si unajua asubuhi kila mtu yupo mashambani. Kwa hiyo mimi na wewe tutaonana asubuhi. Au unaonaje katika hilo?
Okay. Mimi sina ujanja kwako baba.
Umekubali?
Mimi tena na wewe utachokubali tu hivi. Kesho asubuhi, lakini sema leo nilikuwa na moto leo.
Usijali katika hilo. Kesho Upo.
Kumbe natupa lawama kwa kila. Kumbe wewe ndio uliosababisha kila kitu, si ndio? Asante sana. Asante sana. Sisi tumetoka mjini, tumeishi vizuri, tumekuja kijijini, umekuja kunizalilisha. Asante sana.
Mbele sioni mimi naona giza, na kesho kusubiri miujiza. Nani anipende atulize moyo wangu, takama na nuksi imepitiliza, ninayempenda swa kuniliza, huruma unione inusuru hai wangu. Ameniadhiri, ameniacha kovu kwenye wangu mwili, amenikatiri kumdeti rafiki yangu ninayemthamini. Mimi nakonda mwili, yeye ndo dawa yangu na nampenda kweli, singefanya siri mambo ya chumbani kuweka hadharani. Ameumiza moyo wangu, ameniacha kovu, ameniacha kovu, na naitesa nafsi yangu, ameniacha kovu, ameniacha kovu.
Wewe mwana wangu wewe. Yaani wewe. Hivi wewe uone unajifanya kwamba una guest hapa kijijini, si ndio? Nakuuliza wewe unajifanya una guest hapa kijijini?
Hapana, hapana.
Yaani nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Sasa hatimaye leo nimekukuta. Nataka unijibu maswali yangu. Nataka unijibu maswali yangu kabla sijatenganisha huu mwili pamoja na shingo yako. Masinde, wewe unifahamu mimi?
Kaka, subiri basi tuzungumze kidogo.
Eh? Wewe umjui mke wangu?
Subiri tuzungumze.
Umjui mke wangu?
Subiri tuzungumze kidogo.
Unataka uzungumze nini? Kila uliompa funguo, uliompa funguo kila amekuja kutembea na mke wangu humu kwako. Hizi taarifa kijijini kote huko, mimi napita na kidole naonekana kama mume mmoja hivi mpumbavu sana.
Kaka.
Hakuna cha kaka.
Ngoja basi, naomba nipe nafasi mimi nizungumze.
Unataka kuniambia nini? Tibu.
Mimi mwenyewe nimetoka mjini. Nilipofika tu hapa kijiji chote nikawa nasikia hizo habari. Hapa ndani.
Aha, ina maana kumbe wewe ulienda mjini ukachukua funguo yako ukampa kila afanye hicho kitendo, alafu ananiambia kwamba ulikuwa hujui chochote, si ndio? Wewe si ndio umetoa funguo umempa kila, au sio wewe? Wewe au sio wewe? Simama fala. Unanisumbua kiasi fala wewe. Wewe Masinde. Wewe Masinde. Umekimbia, umenengeneka, umefika mwisho, si ndio?
Hapana.
Yaani uliona mwili mkubwa ukajua kama labda mimi sitokukamata, si ndio maana yake? Sasa Masinde, naomba uswali swala zako za mwisho.
Kaka, nipe nafasi basi mimi nizungumze kidogo.
Nafasi ya nini? Nafasi ya nini? Kwa sababu leo unaenda kubadilika jina, badala ya Masinde litatangulia la marehemu Masinde. Yaani wewe unampa mke wangu, yani unampa kila geto, anaenda kumshughulikia mke wangu. Pumbavu zako wewe.
Ilikuwa hivi.
Ah, bwana Masinde. Mambo vipi bwana?
Ah, bwana fresh kabisa.
Au sio? Inaonekana mwanangu ulikuwa unatoka wewe.
Ni sahihi. Ni sahihi kabisa.
Unajua Masinde, wewe ni kijana mmoja hapa mtaani kwetu. Ni kijana mmoja mstaarabu sana. Kijana ambaye upo smart.
Tofauti na vijana wengine ambao wanakaa kwa pale kuendesha bodaboda wale wana vidred hivi. Kutu na vijimbo vyao wale pata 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 pata. Wale wezi wale.
Ndugu yangu unanipamba kweli kweli.
Mimi sio kwamba nakupamba. Unaona kijana upo smart. Unaona mtanashati unaonekana kama hivi upo smart. Sasa bwana ndugu yangu.
Naam kaka.
Na shida moja ambayo nahitaji unisaidie, hifadhi ya nyumba. Leo mimi nina wageni. Leo nina wageni wanakuja kutoka mjini. Sasa mimi hifadhi ndio naiomba ni kwa leo tu.
Niseme kwamba hilo swala liko ndani ya uwezo wangu. Na nilikuwa najifikiria sana nyumba yangu nitamwachia nani, kwa sababu hapa unaponiona nilikuwa tayari nimeshajiandaa naelekea huko mjini, kuna mipango yangu naenda kuweka sawa huko.
Nimeona begi ile nikajua hii safari ya mjini.
Kwa hiyo wewe bwana ndugu yangu, wewe ndugu yangu, funguo hata funguo yenyewe nilikuwa sijakata kwenye begi. Kwa hiyo nilipokuona tu pale nasema ndugu yangu yule, kwa mimi siwezi nikaondoka nikamwacha. Kwa na funguo hii hapa.
Nashukuru, asante sana.
Ila kikubwa cha msingi na cha kuzingatia ulinzi wa nyumba yangu. Ndio hivyo kaka.
Bahati yako sana wewe. Yaani kwa sababu hujahusika kwa 100%. Laiti kwamba kila angekuwa amekuja kwako akakwambia nataka geto aingie na mke wangu, alafu ungekubali katika hilo, yaani leo ulikuwa ndo unakwisha wewe. Yaani hicho ndo kilichokuokoa kwa sababu ulikuwa hujui kila amekudanganya. Hiyo ndo salama yako. Vinginevyo leo ulikuwa unatenganisha mwili na kichwa chako hicho. Pumbavu zako wewe.
Linda, naomba kaniletee jembe langu ndani, nataka niende shamba.
Jamani.
Linda, Linda, Linda. Jamani nini?
Nimechoka bwana. Yaani nimetoka ndani humo sasa hivi. Kwani usingeniambia niletee sijui nini nini? Usingeniambia uko huko?
Hivi wewe mwanamke una matatizo gani wewe? Kitu kidogo umechoka, kitu kidogo umechoka. Una kazi gani ambayo wewe unaifanya mpaka unasema umechoka?
Nimechoka bwana. Yaani wewe ungeniambia tu unavyokuja niletee jembe. Mimi si ningekuletea. Yaani nishafika hapa nimekaa.
Kuna shida gani?
Linda, kaniletee jembe.
Usiniambie.
Yaani wewe bora tu unapokaaga tu huko kuliko unapokuja kuja hapa. Nikikaa mwenyewe na shwarika hapa. Lakini ukirudi tupo kama muhindi.
Kwa hiyo ina maana mimi ninavyokuwa niko zangu mjini nafanya kazi, wewe huku ukikaa peke yako unasikia raha, si ndio?
Sijamaanisha hivyo ila ndo ilivyo, maana ninakuwa na shwarika kidogo.
Eh? Au una makorokoro yako unafanya wewe?
Makorokoro gani? Yapi?
Wewe?
Unakusudia nini kwani?
Wewe? Yaani siku nikija kugundua upuuzi upuuzi, haki ya Mungu nitakuja nikunyonge nikuue wewe mwanamke.
Niache bwana, mimi nimechoka zangu sasa hivi.
Hebu kaniletee jembe niondoke zangu mimi.
Pote sasa hivi nimechoka mimi, nenda mwenyewe.
Usiniletee mambo.
Karibu sana. Asante. Karibu.
Jamani mimi nilikuwepo. Kwaherini.
Karibu. Pole sana shoga yangu.
Asante shoga yangu.
Kwa tunafanyaje sasa?
Yaani hapa shoga yangu, ninachokuomba mimi, nisaidie tu usiku huo mmoja tu nipate kupumzika.
Sawa, hamna shida. Utapumzika. Ila sasa akigundua huyo mumeo.
Mume wangu kugundua hapa sio rahisi, kwa sababu sidhani kama anapajua hapa, sidhani kabisa. Ndio.
Na sijakachunguza huko, kauliza uliza.
Hamna ndugu yangu, yani hapa kwako, yani hapafahamu kabisa.
Sawa, kama hapafahamu, pumzisha akili yako. Then Kutoka utatoka.
Sawa, mimi kesho asubuhi nitakuacha, itabidi niondoke. Nitaenda zangu mjini huko.
Sawa, hamna shida. Poa.
Haya, sawa.
Mke wangu, mbona ulikula chakula?
Mwenyewe najisikia raha mnavyozungumziwa mtaani. Yaani kijiji kizima wanazungumzia nyie. Hivi kwamba mlijua mtajulikana? Eh? Sawa, hebu tuseme kwamba msingejulikana. Lakini hukunifikiria mimi. Yaani hukufikiria kwamba hiki kitendo ninachoenda kukifanya mke wangu akigundua atajisikiaje?
Mke wangu, hizo usiku sauti zinaenda mbali sana. Na mimi nilishakwambia Latifa ndo alinishawishi mimi mke wangu.
Hivi Latifa akushawishi? Wewe ni mtoto mdogo ambaye hujui baya wala zuri. Mimi mbona mkubwa alinitongoza na nikamkataa? Wewe ilikuwaje ukashindwa kukataa? Au ni wewe mwenyewe ulikubali kutoka nje ya ndoa yako?
Basi mke wangu, kula twende ndani. Sasa unavyoongea hivyo sauti zinaenda mbali mke wangu. Ah, kula chakula twende ndani.
Alikwambia nina njaa ni nani? Unahisi kunipa iko chakula chako ndo upendo au ndo mapenzi? Sasa nikwambie, leo hapa hapalaliki.
Takufanya siwezi kula takulala, kunywa kutazama, yani hili kovu lonachia, najuta takufanya.
Nataka talaka yangu.
Kovu, kovu, ah, kovu.
Dada. Dada Zabibu. Njoo kwanza dadangu mara moja.
Mimi usiku siku wote huu.
Dadangu, nisamehe sana kwa kukusumbua. Nisamehe sana. Dada, nimekuja kuongea usiku maana nina tatizo. Tatizo nilokuwa nalo kwa sasa hivi mke wangu. Yaani pia kwa tangu ile tukio lilitokea sijamuona arudi. Yaani unaona mpaka dakika hii nimelala lakini usingizi hauji. Na nilijaribu kumtafuta kweli kweli lakini sikumuona. Kwa hiyo nimesema nije kwako nijue kama labda amepita huko au kama umepata kusikia wapi alipo, angalau nikamfuate nirudi naye nyumbani roho yangu itulie.
Yaani bwana wewe. Mbona mtafuta mwanamke ambaye hata furaha na wewe hana? Hivi kweli jamani? Alafu kuu nenda kapumzike. Eh?
Kwa hiyo yupo kwa kina Linda.
Ah.
Eh?
Sikia bwana. Iko. Afuna kile kibonde cha Kilindo unaongea upita pale. Juzi tu tumempoteza Shabani Munambi pale. Na wataka kwenda. Haya.
Dada, sikiliza nakwambia. Mimi yule ni mke wangu. Kama ni mke wangu na umeniambia yuko kwa Linda, si ndio? Una uhakika? Mimi sasa sina ujanja. Unajua pale kule kibonde siwezi kutoboa. Lakini kesho asubuhi utakachosikia hicho hicho ndio utakachosikia. Uwe na usiku mwema dada.
Shauri yako.
Linauma, linachoma, linauma, linachoma. Kovu, kovu.
Unakwenda wapi mke wangu? Hebu naomba rudisha begi ndani. Haya mambo tulishayazungumza mke wangu. Kwa nini unarudia tena saa hizi tena umeanzisha tena? Wakati usiku tumezungumza. Na umezungumza wewe, mimi sijakujibu chochote kabisa mke wangu. Ah, saa hizi tena unakwenda wapi?
Naenda kwetu. Siwezi kuvumilia hizi fedhea. Yaani kila ninakopita nanyoshwa vidole. Kisimani nanyoshwa vidole, mitaani nanyoshwa vidole. Siwezi. Yaani siwezi kuvumilia hizi fedhea. Naondoka kwetu.
Mke wangu, nilikwambia tu kwamba mimi nimeteleza.
Sio kusudi langu kulifanya lile jambo. Yeye mwenyewe tu amenilazimisha mimi hapa yani. Kama amenilagai we, samahani sana, nilikuwa nimekuomba msamaha mke wangu.
Yaani mnapanga ahadi, unatoka nyumbani kwako, mnakutana, afu bado unasema umeteleza.
Na ndio maana nimekuja kukuomba msamaha. Toka jana mimi sina kupigia magoti ndani huko nakuomba msamaha. Ni kwa sababu najua nimeteleza. Laiti kama mimi nisingekuwa na kosa, nimelifanya mwenyewe kimakusudi, nisingekuomba msamaha mke wangu.
Sitaki. Natangulia, talaka yangu itanifuata nyuma.
Bwana mke wangu.
Niache.
Rudi ndani, rudi ndani.
Wewe. Tena usinifuate. Huo mguu wako ukinyanyua kunifuatilia, nadhani unanijua.
Siwezi kula takulala, kunywa kutazama, yani hili kovu lonachia, najuta takufanya. Siwezi kula takulala, kunywa kutazama, yani hili kovu lonachia, najuta takufanya. Kovu, oh, kovu, ah, kovu inauma. Kovu, oh, kovu, ah, kovu linauma.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Ah, ndio hivyo shoga yangu, acha niende mjini nikapambane tena, si unajua tena.
Haya, lakini hamna shida.
Aya.
Karibu tena.
Asante shoga yangu.
Tutaonana tena.
Wewe mwanamke, wewe ndio ulinzi, si ulinda, si wewe? Habari rasmi nilizozisikia na za kuthibitishwa kabisa kwamba mke wangu yuko hapa kwako. Sasa basi, kabla sijafanya kitu kibaya chochote kwako, naomba mtoe mke wangu ndani.
Humu hamna mkeo. Sijamuona wala hajaja.
Linda, na kuheshimu. Tafadhali na wewe naomba ujiheshimu. Nimesema mtoe mke wangu ndani kabla sijafanya chochote. Sawa?
Hakuna mke wako humu. Sasa ni mtoe wapi? Nishakwambia hakuna mke wako humu.
Huyo anayetoka.
Wewe nani unayekuja katika nyumba yangu na mapanga namna hii? Wewe ni nani?
Wewe umetokea wapi?
Umetokea ndani kwangu.
Kwa wewe ndio mume wa huyu Linda sijui.
Unauliza vijiko hotelini ama unauliza makofi polisi?
Vizuri sana. Iko hivi. Mke wangu nimepewa taarifa. Na alonipa hizi taarifa ni mtu ambaye mimi namwamini kwamba mke wangu alikuja hapa na mkeo ndio amemficha. Kwa hiyo mimi sitaki ugomvi na wewe. Namtaka mke wangu. Nipeni mke wangu niondoke naye nyumbani. Sijaja kwa ugomvi na nyinyi.
Hivi
Namtaka mke wangu tu, full stop.
unachokiongea una uhakika nacho na unakijua? Ulimleta wewe huyo mkeo hapa?
Kwa hiyo unataka kuniambia mke wangu hakufika hapa, si ndio? Unavyoniambia hivyo kwamba hakufika mke wangu hapa.
Ninakuuliza, ulimleta wewe mkeo hapa?
Nimeambiwa kwamba mke wangu kaja hapa.
Naomba ondoka nyumbani kwangu. Hakuna mkeo.
Sawa. Haina shida.
Naomba potea katika nyumba yangu.
Sawa, mimi naondoka. Lakini nikwambie kitu. Nikija kugundua kwamba mke wangu alikuwa hapa, nitawarudia wewe na mkeo, na hivyo vichwa vyenu vitakuwa halali yangu.
Unasemaje?
Hivyo nilivyosema ndivyo ambavyo nilivyomaanisha. Nikigundua kwamba mke wangu alikuwa hapa, vichwa vyenu vitakuwa halali yangu mimi.
Kovu, oh, kovu, ah,
Kimeisha. Yesu mnajikuta wajanja. Yaani Yesu mnajikuta wajanja. Sio biashara.
inauma. Kovu, oh, kovu, ah, kovu inauma. Kovu, oh, kovu, ah, kovu linauma. Ah, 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 ah. Linauma, linachoma, linauma, linachoma. Kovu,
Weka mkumbi. Weka mkumbi wewe.
kovu,
Ah. Hem, subiri kwanza bwana.
Unataka kuniambia nini na wewe dada? Unataka kuniambia nini? Nini unataka kuniambia?
Wewe, maamuzi unaenda kuyafanya kwa mimi si rafiki kabisa. Sijui umenielewa? Hayo maamuzi unataka kuyachukua ni magumu sana. Alafu kakaangu, hebu fikiria mara mbili mbili basi bwana. Unajua kuna jela wewe.
Sikiliza dadangu. Mimi siwezi kuvumilia huo upuuzi alionifanyia wifi yako. Sawa? Yaani kijiji chote nikipita nanyoshoa vidole. Yule ndo yule alofumania mkewe, yule alofumania mkewe. Hivyo unadhani ni kitu kizuri? Kwa hiyo mimi ni bora nimuondoe uhai. Yaani bora nimuondoe uhai, kama ni jela mimi niende jela.
Wewe. Kamkumbi, tuko hawa wawili tu. Sijui umenielewa? Unaweza kupata mwanamke mwingine. Kwani shida nini? Shida mwanamke tu, utapata mwanamke mwingine. Na maisha mengine yataendelea, lakini unachokifanya, hiyo panga hilo unajua. Panga hilo. Na panga likinyooshwa lirudi nyuma. Endelea.
Kanizalilisha, wewe mwenyewe unaona amenizalilisha mimi. Sasa bora hata ingetoka na mtu mwingine anakuja kutoka na rafiki yangu. Si bora hata angenisaliti Dar es Salaam, anakuja kunisaliti kijiji, anajua kabisa kijiji kijiji kidogo. Wewe unafikiri mimi nitavumilia? Nitawezaje kuvumilia mimi? Siwezi nikavumilia dada yangu. Kwa hiyo tafadhali niache kwenye maamuzi yangu ninayochukua, sawa? Tafadhali sana dada yangu, naomba niache.
Hayo maamuzi unataka kuyachukua, kaa chini uyafikirie hayo. Shauri yako.
Huyu malaya atakuwa anatoroka. Maana muda si mrefu mume alikuwa anamtafuta. Sasa ngoja. Yeye kamwaga ugali, mimi namwaga mboga. Namtumia message Mkumbi chap aje.
Dada, utanisema
Weka Mkumbi.
Nitazame na ukichoka utaacha. Na kwa taarifa yako shoga yangu, nikifika mjini tu nitahakikisha namtafuta Kila, sio kwa show ile.
Mbona leo gari linachelewa sana?
Shemeji simu vipi?
Safi, mnaambia.
Safi kwema?
Kwema.
Mbona vifurushi tena?
Ah, shemeji nina safari kiukweli. Naenda Dar es Salaam.
Ndugu yangu Dar es Salaam. Huko mambo ya belegeje.
Vipi?
Huko mambo ya mbelegeje.
Ndio nini?
Wewe kwa mvua inanyesha juzi jana kweli unataka kupita njia gani tena?
Sitakuwaje.
Hapo kwa ushauri labda kesho kutwa labda kidogo. Sasa sikia. Wewe hapo ungerudi nyumbani. Sawa? Wewe ungerudi nyumbani.
Basi sawa shemeji, mimi nashukuru sana maana ingekuwa sio wewe. Singekaa hapa mpaka saa ngapi?
Haina noma basi mimi nataka niingie kati hapo.
Ah, shemeji nashukuru.
Sawa sawa.
Asante.
Haya.
Lako hilo kama sio lako la jirani yako. Shogangu, mpango wako umefeli. Najua ulikuwa unamkimbia mumeo, ila kama ulivyosikia huko chini maji yamejaa. Kama unaweza kuogelea labda.
Si bora mimi ambaye namkimbia mume wangu kwa ajili yako mimi. Kuliko wewe ambaye umeshindwa mapambano, umedai talaka kwa mume wako. Umeshindwa kuipambania ndoa yako.
Alikwambia nakimbia ndoa nani? Yaani kwa mawazo yako yote ni mimi nikimbia ndoa yangu kwa sababu yako wewe.
Wewe mume wako amekukosa kitu kwangu. Na mpaka sasa hivi anajua kama naelekea mjini huko. Na hapa nikifika huko anakuja. Upo tena?
Acha uongo. Kwanza taarifa zako ninazo kwamba wewe ndio ulimshawishi Mtina, alikuwa nikutafuta wewe.
Nini mke wangu tatizo? Tulieni bwana, mtaumizana bwana. Mambo gani sasa? Yaani Ngoja.
Niache wewe!
Mwache huyo mke wako nimuonyeshe.
Hapo. Wewe jamaa. Sikiliza, wewe jamaa.
Unionyeshe? Yes, anajiita mwanamke kweli.
Basi mke wangu. Acha mama, basi mke wangu. Kwa nini tena kuja kuianzisha nyingine huku tulishazungumza? Eh? Hapo wewe sikiliza. Acha kabisa kumsogelea huyu. Ukome kabisa kumsogelea huyu. Oho! Oh, mimi ni mbaya. Mimi ni mbaya, nitakuja kukuharibu haribu wewe. Achana na mke wangu bwana. Basi mke wangu, acha bwana, maisha. Mimi tulishazungumza hapa. Wewe hapo tena mke wangu tu. Sawa. Acha hasira, mimi nakujua una hasira wewe mwanamke wangu wewe, mtoto wa Kiluguru wewe, una hasira. Mimi nakwambia Kiluguru siku zote nyinyi mna hasira.
Wewe. Niache. Dada, tangu kule nilikwambia niache. Tangu kule nilikwambia niache. Hili jambo langu mimi wewe alikuhusu. Naomba kaa mbali na hili. Nyinyi wawili bora ni mwakuta wote hapa. Yaani bora ni mwakuta wote. Nitarahisishia mimi kazi yangu ya kutoa roho zenu nyote wawili. Sasa kitu kimoja. Sasa mchagueni kati ya nyinyi wawili. Nianze na wewe malaya wa kike au nianze na wewe malaya wa kiume? Nyinyi mnanisaliti mimi. Nyinyi wa kunisaliti mimi nauliza nyinyi wa kile wala pia nyinyi wa kunisaliti mimi. Sasa basi chagueni huko nianze kati. Nimeshindwa, si ndio? Nimeshindwa kulichagua. Sasa mimi nimechagua kuanza na wewe mwanamke mwenzangu. Kwa sababu unajua huyu ni mwanamke hata anisumbua. Nini dada niache? Niache dada, nikwambia dada niache. Tafadhali.
Wifi.
Ila ni kuhusu.
Wifi, mwache kakako afanye anachotaka kukifanya. Si unataka kuniua? Haya, niue. Niue sasa, si nipo hapa nimesimama. Alafu kingine ambacho ukitambui, mimi kutoka na huyu mwanaume sio kama nilipenda, yeye alipenda, bali mimi mwenyewe ndo nilitaka kutoka naye. Sijui unanielewa?
Ulitaka wapi? Ndio ulitaka sababu si malaya. Ulitaka kwa sababu malaya.
Sio malaya kutokana na mapungufu yako ulionayo wewe.
Yaani
Mwanaume gani hujiwezi? Hujiwezi kwa chochote. Au niwaambie watu wote waelewe? Niwaambie watu wote waelewe matatizo yako? Naongea na wewe mwanaume. Niwaambie kila mtu aelewe hapa kusema wewe una matatizo gani?
sasa
Sasa nakuhesabia 1 mpaka 3. Chagua kuambia wewe mwenyewe au mimi niwaambie kila mmoja hapa aelewe matatizo yako wewe. Jamani.
no, mke wangu sikiliza, sio kama mimi siko tayari kuwaambia watu. Wewe unawezaje? Unahisi mimi nitawaambia vipi? Nitawaambia nini mimi hao? Nitawaambia nini mimi wa raia? Usije kumwaga mchele katika kuku wengi tafadhali. Mama. Nisamehe mke wangu.
Mbele sioni mimi naona giza, na kesho kusubiri miujiza, nani anipende atulize moyo wangu. Kama na nuksi imepitiliza, ninayempenda swa kuniliza, huruma unione inusuru hai wangu. Ameniadhiri, ameniacha kovu kwenye wangu mwili, amenikatili kumdati rafiki yangu ninayemthamini. Mimi nakonda mwili, yeye ndo dawa yangu na nampenda kweli, singefanya siri mambo ya chumbani kuweka hadharani. Ameumiza moyo wangu, ameniacha kovu, ameniacha kovu, na naitesa nafsi yangu.
Samahani mke wangu. Nilikwambia mimi nimelazimisha kuoa. Leo umejionea mwenyewe ukweli kwamba mimi sina makosa yoyote. Hilo ni makosa. Nakupenda sana mke wangu. Asante. Unanisamehe? Asante sana. Nisamehe. Asante sana.
Dada yangu kipenzi,
Niambie kakaangu wa peke yangu.
kakako nipo kwenye kipindi kigumu sana. Kakako nipo kwenye kipindi kizito mno, kizito mno. Dada,
Una shida gani? Mbona sikuelewi? Una shida gani?
kiukweli shida niliyokuwa nayo ni kubwa sana.
Niambie basi.
Dada yangu, sijui hata nianzie wapi.
Sio wapi dada yangu?
Niambie, nakusikiliza.
Dada yangu, mimi kiukweli wakati naishi Dar es Salaam na mwenzangu kabla tuja kuja ku kijijini, kuna mambo kule Dar es Salaam niliyafanya kwa kuhisi kwamba labda mimi ni mtoto wa mjini, lakini sasa bahati mbaya nikakutana na watoto wa mjini zaidi yangu dada. Wamenifanyia kitendo ambacho dadangu. Dada, mimi nataka nikwambie hii siri. Nakuomba dadangu, chonde chonde, usije ukamwambia mtu yoyote. Inamaanisha hata kama huyo mtu anatokea kwenye ukoo wetu, usisubutu siri hii kuitoa dada yangu.
Unajua bado sijakuelewa. Nalia siri. Siri gani hiyo? Na umeficha kwa muda mrefu, yani kwa nini? Alafu labda tu nikutoe hofu kakaangu. Mimi unavyoniona, sina shoga, sina rafiki. Siwezi kutoa siri aina yoyote. Naomba niambie tafadhali.
Sawa, ngoja nikusimulia dada yangu. Unanizuia njia wewe kama nani? Hii ni njia mimi nataka kupita, unanizuia why?
Mr. Mkumbi, usijifanye unajitoa kwenye ramani ya ufahamu wako wa kawaida wa kila siku, sawa? Yaani usijifanye unajitoa kwenye ramani kabisa. Nitakata ndevu zote nibakishe kidevu cheupe, alafu nitafurumua kitambi, utabaki hivyo kama ambavyo ulivyo. Kwanza toa mikono mfukoni, ongeaje na mimi mikono iko mfukoni.
Sikiliza, wewe huwezi ukaninyima uhuru wangu. Sikiliza, huwezi ukaninyima uhuru wangu njiani.
Nitakabidhisha kazi sehemu husika.
Sawa? Hii ni njia, huwezi ukaninyima uhuru wangu njiani.
Uhuru wa mke wangu pia ni wa kwako, si ndio? Na uhuru wa mke wangu pia ni wa kwako, si ndio? Sikiliza. Hii ninakuonya leo ni ya mwisho. Ati unafanyaje? Sasa kilichonileta hapa ni kitu kimoja. Siku zote wanasema uungwana ukishindikana basi tutatumia vita. Jambo ni moja tu, mke wangu achana naye kabisa. Sio sehemu ya maisha yako, sikukuolea wewe. Hii ni last chance. Hatuna muda mwingine wa kujadili ili swala. Hatutalijadili tena. Tunajadili kwa mara ya mwisho. Kitakachofuata sasa hivi ni vitendo. Achana na mke wangu. Nitakachokufanya hukuwahi kuwaza wala kufikiria binadamu atakuja kukufanyia. Familia yako itajuta, ukoo wako mzima utajuta, nchi itajuta, mkoa utajuta, mtaa utajuta, kijiji kitajuta, na wewe utakuwa umeleft rasmi grupu la kuwa mwanaume.
Wewe huwezi kunitishia maisha abadan.
Aha.
Huwezi kunitishia maisha. Wewe ndio unanitishia mimi maisha.
Mpe chai.
Wewe ndio unanitishia mimi maisha.
Mwana ndevu zako hizi. Mimi naona kama kifua cha masharafu. Mazi yake yalivyojaa naona hizi ndevu. Hiyo ni ya mwisho tunakupa. Ukiniona tena tumekuja hapa, hatutaongea na wewe kama hivi.
Mkumbi tena. Yaani ukaniangalie vizuri, nitazame vizuri, niangalie vizuri. Niangalie vizuri. Nilikuonya mara ya kwanza, ukaona tunacheza. Nikaja nikakuonya kwa mara ya pili, ukaona bado tunacheza. Sasa umefika wakati wa kulipa. Usiku wa deni haukawii kukucha. Ukatoka na mdogo wangu, ukaona haitoshi, ukaona ni rahisi, ukaona ni rahisi. Alafu ukaja na mke wangu. Sasa ni wakati wa kwenda kukulipa kile nilichokuahidi. Kwa kuwa umeondoa furaha yangu, nami ni wakati wa kuondoa ya kwako.
Tafadhali, mimi naomba tu unisamehe. Mimi sitorudia tena kutembea na mkeo. Sitarudi tena kutembea na mke wako. Tafadhali naomba usinifanye kitu kibaya. Tafadhali naomba.
Kaa kimya.
Usinifanye kitu kibaya. Usiue mimi, usiniue tafadhali, usiniue. Usiniue mimi tafadhali.
Sio ambacho kinatakiwa kufanyika. Kinachotakiwa kufanyika uko familia, kama unakumbuka vizuri, vitajuta. Sasa ndio muda wako.
No, please.
Subhanallah. Kaka. Hivi unajua jambo lilonieleza ni kubwa sana. Eh? Na kwa nini umeficha siri muda mrefu jamani? Eh? Kiukweli. Labda tu nikwambie kitu wifi yangu. Wewe ni mwanamke jasiri sana. Wewe ni mwanamke mvumilivu sana. Laiti kama ningekuwa mimi nisingeweza abadan. Umeweza kumvumilia kaka yangu kitendo hicho. Hongera sana wifi yangu. Kiukweli jamani, mimi naomba tu niwaambieni ukweli. Sawa? Kama ndoa haina tendo la ndoa, hiyo sio ndoa kabisa. Ndio, umenielewa kaka? Mimi naomba hii ndoa ivunjike.
Dada, mimi nikajua wewe ndo unaweza ukasuluhisha hili, ukafanya chochote mke wangu aendelee kuwa na mimi, badala yake unasema nimwache kweli dadangu.
Tuseme tu kweli, binti wa watu utaishi naye mpaka lini? Eh? Karne hii tuliokuwa nayo sasa hivi, tuambiezane ukweli. Ndoa bila tendo la ndoa hamna ndoa. Nionekane tu mimi mbaya navunja ndoa za watu, lakini hapo hakuna ndoa. Tuelezane ukweli jamani. Hey. Sio enzi za Mwalimu Nyerere.
Subiri miujiza, nani anipende, tulize moyo wangu. Kama na nuksi imepitiliza, ninayempenda swa kuniliza, huruma unione, inusuru hai wangu. Ameniadhiri, ameniacha kovu kwenye wangu mwili, amenikatili kumdeti rafiki yangu ninayemthamini. Mimi nakonda mwili, yeye ndo dawa yangu na nampenda kweli, singefanya siri mambo ya chumbani kuweka hadharani. Ameumiza moyo wangu, ameniacha.
Maana tena ndo basi hiyo. Pia mimi nimekuandikia talaka, nikajua hata utabadili mawazo, useme mume wangu, mbona tu naendelea kukaa na wewe hivyo hivyo na unaondoka kweli. Kiukweli mimi katika hili siwezi nikakupa lawama, Acha hii dhambi niliyotenda inihukumu mimi mwenyewe. Naamini ningekuwa nasikiliza maneno yako kule mjini, yote yasingetokea haya. Lakini pesa zilikuwa zinanichanganya, nikawa nafanya vitu vya ajabu kiasi kwamba mpaka limetokea hilo ambalo la kunitokea. Mimi nikutakie tu kila la heri.
Na mabegi tena.
Dada. Dada, mimi nimeona tu nifanye kama vile ambavyo wewe umetaka. Nimpe tu binti wa watu uhuru wake, sababu ni kama alikuwa kwenye kifungo hapa kwangu. Kwa hiyo nimeona bora asiendelee kudhalilika kama ambavyo alivyodhalilika hapa kijijini. Ni bora kaanze maisha mapya huko. Naamini bado ni msichana, ataolewa, atakuwa na familia yake, na mimi ndio hivyo, dhambi zangu Mwenyezi amenitafuna. Sina namna dada yangu, sina namna.
Unajua kila kitu kinachoenda Mungu anapanga. Kwa tusilazimishe jambo wakati kuwa uko mbele zaidi yangetokea makubwa zaidi zaidi haya. Kwa hiyo tukubali tu matokeo. Rafiki yangu, naomba nikutakie maisha mema.
Haya, ubaki salama.
Haya, utukumbuke basi.
Haya, sawa.
Hata kama kakaangu hajazaa na wewe.
Ameniadhiri, ameniacha kovu kwenye wangu mwili, amenikatiri kumdeti rafiki yangu ninayemthamini. Mimi nakonda mwili, yeye ndo dawa yangu na nampenda kweli, singefanya siri mambo ya chumbani kuweka hadharani. Ameumiza moyo wangu, ameniacha kovu, ameniacha kovu, na naitesa nafsi yangu,
Bado nakupenda sana mke wangu.
ameniacha kovu.